The way sheria zilivyo ni tofauti. Kwa hiyo mimi hii inavyoenda, kuna baadhi ya vitu vingine inabidi wapate ushauri wa watu kama sisi. Tatizo wizara inavyofanya mambo mengi, yes, tunaenda kwenye hiyo kitu kinaitwa hadhi maalum ambacho ni kizuri, lakini kwa kipindi cha muda miaka mingi kinaathiri watu ambao kama vile mimi. Kivipi nazungumzia katika cha namna ile pale. Kitu cha kwanza, diaspora, lugha inayotumika kwamba ukichukua nchi nyingine unaambiwa umeukana uraia. Hakuna sema unaenda kuukana, mimi sitaki Tanzania, ila by default ukichukua uraia nchi nyingine sio Mtanzania, ila hakuna sema umeukana. Inakuwa ni lugha ambayo ina create beef. Sasa mtu akishachukua uraia nchi nyingine afu unaambiwa umeukana, akija hapa anapewa visa, afu na visa yenyewe anaweza akapewa masharti na akapewa na fine. Sasa ile inakuwa ni nzuri na ni mbaya. Sasa inapokuja kwa suala kujiandikisha, watu wengine wanasema mimi si hamnihitaji tena, mmeshasema mimi niukana, kwa nini nijiandikishe ubalozi? Why do you need my data? Lakini huu mfumo rasmi umeweka pale, kuna makundi. Kuna kundi la wale wa Tanzania ambao bado ni wa Tanzania, kuna wale ambao wamechukua uraia wa nchi nyingine. Kitendo kile pale ni kizuri sana sababu kinampa recognition mtu kwamba oh, kumbe bado mnanitambua, bado mnanihitaji. Hicho ni kitu kikubwa sana katika ile system iliyowekwa pale. Kitu cha pili ambacho nitakuwa wametumia gharama kubwa sana, mabilioni kuandaa huu mfumo, lakini huu mfumo hautafanikiwa endapo tu utawashirikisha diaspora wenyewe katika kueneza hii information. Kwa mfano, tangazo hili hapa mimi nilipata nikapicha alikuja tu pale kuna hii event. Bahati nzuri nafahamiana na watu Wizara ya Mambo ya Nje, nikaandikia email kina Mbwafu, bwana hii issue inakuwaje? Lazima uandike email. Nikatumiwa email ya mtu mwingine, bwana I have to confirm, lakini haikuwepo kama kutangaza maalum. Unaona, lakini kuwashirikisha wale watu itakuwa ni vitu rahisi mno, kwa sababu ni kwamba ukienda kule kuna watu kwamba wenyewe kuchukulia huko Tanzania, data zangu za nini? Niweke hela NMB, CRDB, what if mkinyang'anya hela yangu mimi nitafanya nini? Kwa kuna vitu bidi mwe kuna connection na hivyo vitu watu walioko huku na kule. Kwa hiyo mwanzoni huu ni mwanzo mzuri sana. Na tunakwenda kwenye hadhi maalum itakuwa ni the perfect thing in my opinion. Yes, najua uraia pacha itakuwa bado ni issue kubwa zaidi, lakini inaenda katika mazingira mazuri mno. Lakini kubwa zaidi ni kuwashirikisha diaspora wenyewe. Kwa mfano BOT kwa mara ya kwanza imeruhusu mtu kufungua benki account. Yaani sasa hivi mimi na passport ya Marekani naruhusiwa kufungua account. Miaka yote ilikuwa hairuhusiwi. Lakini ile tangazo limewekwa wapi? Ni kibarua kimetumwa tu kwa mwenyekiti wa labda balozi umetuma sehemu fulani. Hakuna official labda governor au wa BOT au mkuu wa masoko amesema hili ndio tamko letu rasmi. Short video 1-2 minutes. Ile pale inaonyesha kwamba mnathamini wale watu. La haya, unaenda kutafuta benki. Mimi na YouTube kubwa mbili kubwa za zaidi, yani kwamba zinaangaliwa sana huko global. Lakini unaenda kumwambia mtu, unaomba nifanye interview hata dakika 5 kuambia bwana hichi kitu CRDB au NMB hivi vitu mnavifanya ili watu wafungue benki account. Hakuna. Kwa hiyo mnaweza mkawa kwamba tunaenda kuwauzia nyumba ya diaspora. Mimi raia Marekani, siwezi kununua nyumba, siwezi kumiliki ardhi Tanzania. Kwa lazima kila kitu muone ukizungumza katika mazingira kwa sababu potential ya watu kuinvest Tanzania ni kubwa mno endapo kuna coordination.